Hakuna mtu ambaye anaweza akakubali eti wewe mtu mmoja ukamwangusha. Si unanielewa? Kwa hiyo when become about changamoto, changamoto ni kitu cha kawaida kwenye kutafuta kitu kizuri. When it become about 100 millions, 100 millions ambayo mimi naimaanisha, ukiachana na mimi nafanya kazi pia, lakini pia na watu wangu ambao nafanya nao kazi. I mean my team. Kwa hiyo tukipiga zile toto tukaja kukuta ha, this is the outfit for Chui, ile nguo ambayo inang'aa inakuja 100 million. Sio jambo dogo kwa Tanzania. That's why nikawaambia Watanzania kwamba wasije wakajaribu kuchukua style haya wakashona wakavaa kutaka kujilinganisha na Chui. Always Chui atabaki kuwa Chui bro. That is called him Chui. Yeah.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini Mix? Mimi ni presenter Omi, official presenter kutoka Kaskazini Mix TV, straight and direct kutokea Sinza, Dar es Salaam, Tanzania. Nikupe pongezi wewe unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kama Kaskazini Mix TV. Wherever you are, I love you. Leo nipo na Mnyamwezi Kokoto Boy, moja kati ya ma professional fashionist and designer from Tanzania. Amehusika kwenye project nyingi sana za mastaa wengi sana wa ndani ya Tanzania pamoja na nje ya nchi. Inakuwaje mzee wa kazi?
Yeah, what's up bro? You good?
Yes, I'm good.
Yeah.
What do you feel?
I'm feel blessed by the God.
Wewe umekuwa ni moja kati ya mastylist waliohusika kwenye kazi nyingi sana za wasanii. Naomba tuanzie kwenye kazi ya video ya MZURI kutoka kwa Barnaba featuring Rayvanny Vanny Boy Chui. Tumeona umefanya maonyesho mengi sana pale, lakini kama unavyojua kila palipo na kazi hapakosi changamoto. Ningeomba kwanza tuanzie hapo. Ni changamoto gani umekutana nayo kwenye kazi hiyo hapo?
Kwanza kabisa unapozungumzia mzuri unamzungumzia mwanamke mzuri, beautiful sexy lady. So unapozungumzia beautiful sexy lady, siku zote palipo na kitu kizuri hakuna mtu ambaye anaweza akakubali eti wewe mtu mmoja ukamwangusha. Si unanielewa? Kwa hiyo when become about changamoto, changamoto ni kitu cha kawaida kwenye kutafuta kitu kizuri. Kwa hiyo changamoto ambazo huwa nakutana nazo mara nyingi na ambazo nilikutana nazo location, ni kwenda tofauti labda na rangi, lakini pia kwenda tofauti labda na target zangu ambazo zilikuwepo kwenye hii video. Lakini God is good, video iko vizuri na kila kitu tulichokuwa tumeplan kimeenda sawa.
Okay, pia kupitia Instagram page yako tumeona umepost kipande cha video kikimuonyesha Rayvanny, lakini ukaandika caption hii. Chui Rayvanny nguo ya milioni 100. Ningependa kufahamu au tungependa kufahamu ni kweli ile nguo imegharimu shilingi milioni 100?
When it become about 100 millions, 100 millions ambayo mimi naimaanisha ni kwamba ukipiga zile toto za material na walipa hela nyingi sana watu wangu ambao mimi nafanya nao kazi. Ukiachana na mimi nafanya kazi pia, lakini pia na watu wangu ambao nafanya nao kazi. I mean my team. Kwa hiyo tukipiga zile toto tukaja kukuta ha, this is the outfit for Chui, ile nguo ambayo inang'aa inakuja 100 million. Sio jambo dogo kwa Tanzania. That's why nikawaambia Watanzania kwamba wasije wakajaribu kuchukua style haya wakashona wakavaa kutaka kujilinganisha na Chui. Always Chui atabaki kuwa Chui bro. That is called him Chui. Yeah.
Okay, asante sana. Pia kupitia Instagram page yako hiyo hiyo tumeona umemposti Chui, lakini uliandika caption ndefu sana ukionyesha mazuri ya Chui. Tungependa kufahamu au naomba uzungumzie kidogo tangu kutane na Rayvanny, tuambie Rayvanny ni mtu aina gani?
Bosi wangu kwanza ni mtu ambaye ana furaha muda wote, lakini pia bosi wangu ni mtu ambaye huwa hapendi utani katika kazi. Yani when it become about work bro, leo anaweza akakupa hata makofi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba anataka kitu kizuri, alafu wewe unaleta masiala kati yeye yuko serious. Kwa hiyo labda ninafahamisha Watanzania kidogo, unapokuja kwenye swala la mimi kuandika ile caption, kama umekuwa umeisoma yote, mazuri ya Chui, oh, when it become that caption, mimi Chui kama Chui bro, mimi nitangia naanza fashion mpaka nakuja kufika hapa nilipofikia, yote haya ni matunda ya Chui, si unanielewa? Kwa namna moja au nyingine, unapozungumzia Chui tayari unanitaja mimi, kwa sababu ni mtu ambaye ana stand Yani anasimama badala yangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Chui ndo mtu pekee ambaye aliweza kuniamini. Sawa. Kwa hiyo Chui kama ni mtu ambaye aliweza kuniamini wakati mimi sina kitu, mpaka sasa hivi kidogo watu wanajua Kokoto, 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 huku Kokoto, huku kidogo Kokoto. Lakini mtu pekee ambaye anataka kupewa heshima ni Chui. Labda tu nikupe exclusive. Mimi ni mtu wa ajabu sana ambaye sasa hivi mimi Chui akinipigia simu muda wowote ule, aidha ni usiku au ni saa ngapi, naweza nikanyanyuka nikaenda kumsikiliza. Kwa sababu ni mtu ambaye alitambua nyota yangu mapema, ni mtu ambaye alitoa dhahabu mchangani. Sio, unanielewa mkuu? Kwa hiyo that's why huwa sipendi kumwangusha kwa kweli. Kwa sababu ni mtu ambaye amenitoa mbali sana. Amenitoa mbali sana, mbali sana Chui. Ya mkuu.
Okay, pia tungependa kufahamu umefanya kazi na mastaa wa muziki waliopo Tanzania pamoja na watu wengine mbalimbali kutoka nchi za nje kama Nigeria, USA. Kuna tofauti gani kati ya watu wa nje pamoja na watu wa ndani?
Utofauti wa watu wa nje na ndani nafikiri ni tofauti wa pesa. Kwa sababu watu wa Tanzania watakulipa shilingi, lakini watu wa nje wanakulipa dola. Lakini pia hata hela zao zinakuwa ni nyingi watu wa nje. Kwa sababu ni become about late, unakuja kukuta hela zao unapata hela nyingi kuliko hela ya ndani. Haina maana kwamba watu wa Tanzania wanalipa hela ndogo, Tanzania wananipa chapati nyingi. Lakini pia watu wa nje ni dola wananilipa. Kwa hiyo dola na shilingi lazima ukichange utapata vichange fulani. Yeah.
Okay, naomba tuzungumzie hili pia. Umeona umefanya kazi na Harmonize, umefanya kazi na Nandy kupitia ile ngoma yake aliyomshirikisha Oxlade. Pia umefanya kazi na Rayvanny. Wote hao ni mastaa wa muziki kutoka Tanzania. Kati ya hao mastaa, ni kazi ipi ambayo umeifanya ukaona kweli hapa nimefanya kitu?
Chui inayofanya mioga nachukua hela nyingi sana. Sio, unanielewa? Kwa sababu ukitoka kwenye budget ya hiyo video ya MZURI bro, video budget ya nguo karibia milioni 150. Alafu nacheka watu wanajua masiala, milioni 150 outfit tu. Si unanielewa? Haya, ukiachana na hiyo, okay, Nandy ni mtu ambaye ana hela. Ni mtu ambaye ananilipa pia hela nyingi. Si unanielewa? Kumtoa Nigeria toka na, kumtoa nani Oxlade Nigeria kumleta Bongo bro. Sawa, unaona kina Chui analeta akina nani, akina yule nani alifanya na remix hiyo ngoma. Wanawatoa watu nje, wanatumia dola hela nyingi kuwaleta huku Bongo. Kwa hiyo ni a lot of money. Si unanielewa?
Okay, asante sana. Naomba tuame kidogo. Najua wewe pia ni mpenzi wa muziki wa Bongo Flava. Yeah, bila shaka wewe ni mdau mkubwa pia. Tumeona siku kadhaa zilizopita nyuma Harmonize aliweza kutoa kauli moja kwamba Abby Chams ni msanii ambaye ni bora zaidi kuliko wengine kwa sasa, yani kwa upande wa wasanii wa kike. Je, wewe kama wewe, nikimweka Nandy, nikamweka Abby Chams, nikamweka Zuchu, yupi ni bora zaidi kwako?
Kwa upande wangu mimi, yani unamaanisha kwamba nichague mmoja au nichague mimi binafsi? Mimi ni shabiki wa mziki mzuri bro. Umeshanielewa? Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia kwamba mziki mzuri, sawa. Kwa upande wangu mimi nitamchukua Zuchu. And then pia Nandy. Kwa hiyo hapo na machaguo mawili. Abby Chams pia ni msanii mzuri. Haina maana kwamba eti Abby Chams anafanya mziki mbaya. Wote wanafanya mziki mzuri. Umeshanielewa? Lakini Zuchu, Nandy wote wanafanya vizuri. Yeah.
Okay, asa.
Gombanisha.
Hapana Kokoto Boy, hapana. Hapana mwanangu. Yeah, ngoja tuendelee kupiga story. Tuendelee kupiga story. Nipende kujua kitu kimoja. Vipi ushawahi kufanya kazi na ALIKIBA, King Kiba?
King Kiba nishafanya naye kazi. Lakini bahati mbaya ilivyokuwa imetokea kazi ya kwamba mimi nifanye naye, nikawa tayari nishakuwa booked. Kwa hiyo nikawa nimepishana nao. Kazi yenyewe ilikuwa ni ile ya nyimbo ya Moko ile. Ile nyimbo ya Moko iliyotoa sasa hivi, ambayo ni featuring ALIKIBA Remix. Nitaka nimvalishe mimi, lakini bahati mbaya nikawa niko busy busy kidogo, nikawa niko Tanzania.
Kawa unaringa kama umepima, na pole dada, sasa umechina. Nimempata fundi Ronaldo Derima ni mimi.
Asante sana. Neno moja kwa Watanzania.
Neno moja kwa Watanzania, ndugu zangu msilale. Kwa sababu hususan mimi naomba niongelee wanaume. Kwa sababu hususan kwa sisi ndugu zetu ambao tumetoka mkoani, sisi Dar es Salaam hatujaja kulala. Dar es Salaam tumekuja kupumzika.
Kwa hiyo kama umekuja Dar es Salaam kupumzika, ndugu yangu, hutaki kuja kulala. Yaani ule muda ambao unakuwa umechoka, unatakiwa kupumzika. Kwa sababu gani? Unajua ukitaka kuamini kitu ninachokwambia, mwanaume akiwa amesinzia usingizi, amefumba macho, ule muda atakaoamka ndio majukumu yake atakapoanzia pale pale. Which means sisi Dar es Salaam hatujaja kulala, tumekuja kufanya kazi na kupumzika. Yeah, kwa hiyo fanyeni kazi ndugu zangu, kila kitu kinawezekana.